Ya majadiliano leo tunajadili ustawishaji wa misitu humu nchini, tatizo limekuwa wapi, changamoto imekuwa wapi? Lakini vile vile taarifa nyingine ambayo inatufikia tunayoifuatilia na itakayokujia kwa kina mwendo wa saa 7 ni kuhusiana na ule uteuzi wa Noordin Haji kama mkurugenzi mkuu wa kitengo cha ujasusi humu nchini. Kulikuwa na kesi mahakamani kupinga uteuzi wake kama mkurugenzi mkuu, wengi wakisema kwamba hatoshi kuteuliwa na kupewa wadhifa huo kutokana na utendakazi wake alipokuwa mkurugenzi mkuu ama kiongozi wa mashtaka ya umma humu nchini. Na mahakama imetupilia mbali kesi hiyo kwa kusema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha uliowasilishwa kuonyesha kwamba Noordin hatoshi kuteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kitengo cha ujasusi humu nchini. Mtazamaji, ni taarifa ya hivi punde ambayo tunaifuatilia kwamba mahakama imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa dhidi ya uteuzi wa Noordin Haji kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi humo nchini kwa kusema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha uliowasilishwa kuthibitisha kwamba hakuwa anatosha kupewa wadhifa huo. Tutakuwa tukikuletea taarifa hiyo mwendo wa saa 7 kwenye taarifa zetu. Kwa hivyo endelea kutegea. Tukirudi hapa studioni, awali Joe, ulikuwa umezungumza kuhusu upanzi wa miti, namna ya kutambua miti ambayo ni muhimu na muhimu katika mazingira, na ulitaja Grevillea kama mfano.
Yes,
Na vile vile ukasema kwamba tunapopita hata hapa Mombasa Road utapata kila mmoja ameweka kijisoko chake kidogo tu cha kuuza miti, na sisi kama raia tunapita tu tunanunua ile miti.
kabisa.
Ni vipi mtu ataweza kujua na kutambua miti ambayo ni mizuri kwa mazingira fulani, kwa sababu tunaishi katika mazingira tofauti. Kuna mahali kuna mvua, kuna mahali kuna kumekauka, kuna mahali ambapo mazingira, hali ya hewa inabadilika kila wakati, mchanga wetu pia ni tofauti.
Ni kweli.
Mtu anaponunua mti, vitu gani anastahili kuzingatia, na ni miti kama ipi ambayo ungeshauri ipandwe kulingana na mazingira tuliyokuwayo?
I think sasa hivi tumeona mambo ya climate change, hiyo ndio sasa hivi tunaangalia, because tunaweza sema hata tutapanda miti, lakini kama haisaidii mambo ya climate change haitatusaidia kitu chochote. Tunaweza kuwa na miti, yani tumepanda miti the whole country, lakini kama haisaidii mambo ya climate change, because sasa hivi ukisoma everything, binadamu ndio tuna cause mambo ya climate change. Before, like ukisema 200 years hakukuwa na mambo ya climate change. Na sasa hivi watu wengi hata si kupanda miti, tunapanda miti because ya kuzuia mambo ya mazingira yetu, ndio tunapanda miti. Na I think mi huelezea kila mtu, hata farmer wale siongee nao, unataka mti unakufaidi na nini? One thing atakwambia mambo ya vile tu ulishatuambia, land saa hizi ni kidogo sana. So atakwambia nataka mti hautaharibu ardhi, nataka mti pia naweza pata faida. Na ndio saa hizi tunawaambia wengi wakulima, panda kinachokufaidi, which is fruit trees, na hizi mimea zingine haziwezi kuharibu mchanga. Saa hizi ukiangalia kwanza nchini forest hata unaweza zihesabu saa hizi sio nyingi. Forest sijui tuko Kakamega ndio hiyo na maybe Mount Kenya kidogo, lakini what we are trying to do saa hizi tunafanya kitu kinaitwa agri forestry. Tunataka kila mtu akuwe na forest yake. Tukifanya hivyo tutakuwa tumecover hata more than vile mwenzangu alisema, more than the 10%, because pia sio tusubiri tu government, because I don't think government inaweza kuja kukata miti kwako. So vitu zingine ni sisi kama Wakenya kujiambia lazima tufanye hiki, lazima tupande miti. Can you imagine kila mtu akipanda miti, tuseme kama vile sisi kama GPC tunaambia watu panda 300 trees kwa shamba yako and we are going to pay you. Tutakuwa na msitu Kenya mzima na hatutakuwa na hizi shida, either wakate huko forest ama wakafanye nini, bado tutakuwa na lots of trees. Na hivyo ndio tunajaribu kufanya the next phase, which tunawork na wakulima, juu wakulima ndio wenye shamba. Because hata nikiambia watu wapande miti kama tukiwa huku town, utapanda wapi? Utapanda only one tree ama two. Lakini mkulima iwe ni mdogo, akona half an acre, akona 2 acres, akona 3 acres, na at the end of the day anapata earnings kutoka kwa hizi miti anazozipanda. Na tutamuelezea na tutafanya hizi jambo tunajaribu kufanya, na tunahimiza kampuni zingine zifuatilie. Na tena tukipata kama environment kama hawa Already wanaweza study, watuambie huku tunaweza fanya hiki. We always inviting them wakuja tuambie this side hizi miti ndio vizuri, unaona?
Mm.
So kwa sisi saizi tumejitolea, saizi kama kampuni yetu ya GPC tumetafuta shamba kama 5 acres. Hiyo 5 acres tumepanda nursery. Mtu wowote anaweza enda kwa hiyo nursery apewe miti for free.
Mm.
Hizo mbegu uende ukuze na for free. Na hiyo ndio jambo tulikuwa tunaongea hapa. The government pia inatakiwa ituambie, okay, tunapanda these trees, tutatoa wapi these seedlings?
Mm. Mm.
Umeona? Because ukienda forestry watakwambia unanunua, so unashangaa where else can you go? So hizo ndio mikakati wanatakiwa wazipange.
Na tunapoangalia kimazingira, kimaeneo, tunapojadili swala hili la aina ya miti na kadhalika, ni eneo lipi ambalo labda unaweza kusema mkitazama huku kuna kiwango kizuri cha misitu? Kuna eneo ambalo linaongoza au kuna maeneo ambayo unaona kweli kiwango cha misitu kinaenda kikienda chini?
Kuna maeneo kama Nyeri County.
Mm.
Nyeri County iko na miti vizuri. Kuna Lamu pia iliweza kuratibiwa kama mojawapo ya zile kaunti zenye zimeendelea kuongeza idadi ya miti.
Mm.
Kabla ya niendelee, kuna jambo ningetaka kuchangia kwa yale mwenzangu amesema, na linatokana na lile swali uliuliza, mnunuzi ama Mkenya akienda pale kwa kile kijisoko cha miti ataweza kujua ni mti gani anunue na ni mti gani asiweze kununua.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kuna mambo mawili katika zile, wacha nitumie lile tu jina lako ya, lile jina ulitumia la kijisoko cha miti ama nasari.
Mm.
Wakati mtu anaenda pale, kabla ukuwe na lile nasari, huwa linapitishwa ama ni lazima upate idhini ya Kenya Forestry, ya Kenya Forestry Research Institute.
Mhm.
Na wakati wanakuja kupatia idhini, huwa sana sana huwa wanaangalia zile miti zenye unapanda pale na ni za aina gani na mahali umetoa mbegu na mambo kama yale.
Mm.
Kwa sasa serikali imeweza hiyo ndio njia mojawapo serikali imeweka ya kuhakikisha zile miti unaweza pata ujuzi ama maelezo kuhusiana na ile miti unapanda.
Mm. Mm.
Lakini ningetaka kusema hivi, pengine hili ni jambo lenye Wakenya hatujaweza kuliangalia. Wasomi wana mazingira ni wengi. Vyuo vyetu vikuu kila siku zinapata vijana wenye wanahitimu katika somo la forest na nini.
Mm.
Lakini Wakenya tulizoea kila kitu unangojea ni ile serikali saidia, serikali saidia. Lakini niseme jambo niliambiwa wakati nilikuwa nahitimu shahada yangu ya kwanza. Kuna mwenzangu mwenye nilimwambia natarajia ningetaka kukua namna hii, akaniambia kama utaenda kusoma masomo ya shahada ya pili, tafuta somo lenye unaweza jiajiri. Na mimi ningetaka tu kutilia mkazo kwa hilo kwa Wakenya na pia kwa serikali. Wale watu wenye wanapanda zile miti hawana ule ujuzi ama yale masomo ya mti gani ipandwe wapi na ingine isipandwe wapi.
Mm. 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 Wao wanauza tu.
Kama vijana wenye wamehitimu na wamesoma na wako na yale masomo wakijitolea, sasa wafanye kitu inaitwa extension service.
Mm.
Waende tuseme kama tree nursery zenye ziko Mombasa Road between here na Mlolongo, ukuwe wewe ndio extension officer wa pale.
Mm.
Ukijitolea hivyo, yale masomo inatakikana kufikia Wakenya itapatikana. Lakini shida yetu ama vyuo vikuu vyetu tunasomesha watu umalize uende uajiriwe.
Uajiriwe. Mm.
Na pia ni changamoto kwa vijana wenye hatuna kazi. Mtu ajitume. Nitatumia hilo jambo la kujituma.
Mm.
Ujitume, uone ule mwanya, usaidie. Kwa sababu hata kama vyenye amesema mambo na mbegu, serikali haina mbegu.
Mm.
Ukikuwa na orodha mzuri ya mbegu zenye unataka, uende pale KEPHIS useme hizi mbegu zinapatikana Somalia, zinapatikana South Africa, utapewa idhini ya kuleta zile mbegu. Kwa hivyo nafikiria mahali tumefika, na nakumbuka nikisema
Mm.
Wakati mwingine tumekuwa reactive more than proactive. Mahali tumefika, private sector iko mbele ya the public sector. Na lenye kwa huo mtendo, kwa huo mwendo, ningeomba the private sector tuone hiyo like an opening yenye tunaweza saidia, tunaweza shagia na tusaidie serikali kuweza kutimiza mahitaji yake ama matakwa ya matarajio yake.
Najua hata tukihitimisha hiki kipindi tumepewa sote changamoto kwamba nafasi zipo, ni sisi tujitume na tuweze kutake advantage ya hizo nafasi ambazo zinatolewa kujiajiri, hasa vijana.
Kweli.
Yes.
Kwa sababu swala la utunzaji wa mazingira limepewa kipaumbele. Nadhani kuna warsha itakayofanyika mwezi Septemba kuhusiana na swala hili zima. Kwa hivyo ni muhimu sana ile vile ambavyo mnahamasisha vijana wajitokeze, wajiajiri kupitia swala la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu ni swala ya sekta ambayo imeonekana kwamba ina pesa sana.
Sure. Kabisa. Ni kweli.
Katika kuhitimisha, kauli zako za mwisho ni zipi kuambatana na swala hili zima la ustawishaji wa misitu humo nchini na upanzi wa miti?
Kuna jambo tu hata ningeongezea kuhusu vile tumeongea kuhusu vijana na nini, kama vile nimesema GPC pia tumejitolea. Kuna like initiative tumeanza kwa vijana inaitwa BBT, Building a Better Tomorrow. Vijana vile tunafanya, unajiajiri wewe mwenyewe, and what we do, si tunakupatia mbegu, tukipatia hizo mbegu unaanza kuuza, na hautafuti hata watu wa kuuzia. Tunakwambia huyu farmer na huyu na huyu na huyu tutampatia hela, kwa hivyo nenda ujaribu kumuuzia. Lakini pia vijana wetu ndio vile tu amesema hawataki.
Pesa ya haraka.
Hawataki, yani saa zingine I think wanaona ni ngumu. Ukiwaambia tu lazima uhifadhi hizo miti, uziangalie, you water for them, ufanye hizo vitu, they don't want. Wanakuambia nitafanya, atafanya siku 2, siku 3, ya 4 haumpati. Anataka tu akae mjini, fanye tu boda boda, vitu kama hizo. I think pia ni jambo muhimu pia tuonyeshe vijana, sione hizi mambo ati kazi rahisi ya boda boda ama hizo. Kuna other things, farming have money. Lakini I think kwa kila mtu akiangalia hivi mambo ya farming, it's either you have to be old, unaambiwa ukiretire ndio unaenda farming. Unaona hiyo perception. So we need to change that na kuonyesha farming you can make money, and farming ni pia agroforestry, pia kupanda miti vile umesema, you can make money. Lakini ukiambia vijana hakuna mtu anaweza kubali you can make money doing that. Na hiyo maybe ndio government, maybe vile pia watu kama hao wamesoma wanatakiwa kufunza hao vijana kuambia this is not the only way to make money. Ukiangalia all the time government ikisema boda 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 boda, but kuna kazi nyingi sana, especially now mambo ya tree planting, climate change, kuna kazi. Unaona, mimi nashangaa vijana wakisema ati hakuna kazi. The only thing is kazi iko hapo, it's for you to take it. Umeona?
Naam.
Saa hizi hebu nikwambie, saa hizi we want to plant 15 billion. Hizo 15 billion si ni sisi tunatakiwa tupande, but watu waoni hivyo.
Naam. Haya, kauli yako ya mwisho kwa ufupi.
Kwangu ningeweza kusema hivi, kama serikali ingekuwa jambo mzuri kukuwe na hata tuseme hata makampuni inakuwaga na kitu tunaita strategic plan, 5 years, blah blah, things like that. The same thing the government iko na plans like Vision 2030 na nini na nini, lakini unapata wakati kunakuwa na ile transition ama kunakuwa na president mwingine anaingia, unapata mambo mwanzoni tulikuwa tuelekea north, a new government ikikuja tunaenda south. Kwa hivyo tunapiga hatua mbili mbele, tatu nyuma. Kama kungekuwa, sijui kama ni constitution ama ni nini, inaweza kuwa hili jambo likipitishwa, whoever akikuja litaendelea hivyo.
Naam.
Nasema nini? Kama kuna vyenye tunaweza asha kukua reactive, tukue proactive, Kenya tutaenda mbele. Na la mwisho ni hilo wazo la vijana kujituma, vijana wajitume, kama ni vyuo vikuu, vyuo vya sayansi, tuweze kujumuishana na wanakijiji, vijana na wale watu mahali huko, tujue Wakati tumeongeza idadi ya miti yenye tuko nayo, hujafanya hivyo kwa niaba yako, umefanya hivyo kwa niaba ya Kenya.
Naam. Una nambari ya simu unaweza kupeana kwa wale ambao wangependa kuwafikia kwa sekunde chache?
I think kama saa hizi vile si hufanya ni tuna site yetu ndio muhimu because tunapata watu wengine. It's SBL. Mtu akitafuta tu SBL, www.sblfarms.com. Ukitafuta tu SBL manufacturers utatupata, na tunaweza tu kupigia simu na tena tunaweza kukuelezea vile unaweza pata miti through SBL.
Naam.
Ukitype tu SBL utapata tu.
Naam, asante sana. Tumekuwa naye Joe Kariuki, afisa mkuu mtendaji wa GPC Golden Power Crop. Asante sana na mzidishe hiyo kazi nzuri mnayoifanya katika uhifadhi wa mazingira. Na Joseph Kiragu, mwana mazingira, asante sana kwa muda wako pia, na mzidi pia kutuelimisha kuhusiana na umuhimu wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tutakuwa tukipokea taarifa zetu za News Center muda usiokuwa mrefu. Naomba nimpishe mwenzangu akuletee taarifa hizo. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya na kutakia mchana mwema, kwa heri.